That. Lakini jengine ni unyanyasaji tu kutoka kwa wafanyabiashara wanaume. Wanaume wanadhani the marketplace is not a place for women. So women over there, they are given so many names, they are being insulted, they are being called bad names. So there's a lot going on. So Tanzania is working on that to make a marketplace a place for both men and women. But we have also taken an action of creating Committee of Generation Equality. This is a committee which is now planning for what has to be done to create generation equality in Tanzania. So I've received the first draft of the action plan. I've given them my contribution and inputs in that. When it is done, then we are going to implement it to create equality and equity for the coming generation, for men and women to work together. Niseme pia kwamba ili kuwa na mipango mizuri na endelevu ya kuwasaidia wananchi wetu wakiwemo wanawake na vijana, tunapaswa kuwa na takwimu sahihi, correct statistics. For Tanzania, we have just ended our population census, and we hope it's going to give us the correct statistics for when men and women, children and people of different ages. But again, why correct statistics? Tunahitaji takwimu sahihi ili tuweze kujua how are we trading in Africa. The correct statistics will give us that picture. How are we trading in Africa? Who is trading in which area and who is trading on what products? Takwimu sahihi is going to give us that figures. But then exports and imports figures. What are we exporting? What are we importing? Exporting from where, importing to where? Importing from where and exporting to where? Statistics are going to say the truth. But then we need to have, and those statistics are going to give us a picture to be able to identify the markets for what is being what we produce in Africa. Where are the market? Where can I sell within Africa? Who needs what in Africa? So those statistics are going to give us those realities. But again, we are talking of food insecurity in the near future. Food insecurity in the region, food insecurity in the world. We need proper, appropriate, and correct statistics to really allocate where the deficits. We need the food balance sheet, which is going to tell us who is producing what crop and who is having the deficit, who is on hunger, and who is having an excess, so that we can trade within Africa. So proper statistics is very, very important. So those African statisticians, they have to work hard to give us those informations so that we can work on them. Waheshimiwa, maendeleo ya biashara Afrika huanza na maendeleo ya kikanda. We go to Africa, but we start in the region. So kwa kuzingatia umuhimu wa wanawake na vijana, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzisha sera ya jinsia, Gender Policy, mwaka 2018, ambapo inatoa mwongozo wa kuharakisha upatikanaji wa usawa wa kijinsia na kutobaguliwa katika haki za msingi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miongoni mwa mambo mengine, sera ya jinsia ya Afrika au ya Afrika Mashariki imeweka kipaumbele katika masuala yafuatayo, na masuala haya ndiyo pia ambayo yamo kwenye work plan ya ile committee ya Generation Equality. Swala namba 1 ni kuimarisha ushiriki na uchambuzi wa kijinsia katika uandaaji wa sera za kiuchumi au uchumi jumla, macroeconomic frameworks, ikiwa ni pamoja na utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini.
Lakini mbili, kuimarisha ujumuishaji wa kijinsia katika masuala ya uchumi wa kitaifa, uanzishaji wa sera za uchumi na mipango ya kibajeti ya kijinsia. Jengine ni kusaidia na kukuza ushiriki wa wanawake na vijana katika maendeleo ya biashara ndogo na za kati na kubwa katika biashara za mipakani, cross border trading. How are we going to deal with it? How our women and youth can go with it? And that's why when I was a vice president, I started creation of the women majukwaa ya wanawake, how can you call it? Women Economic Forum. Yeah. I started them, but by
Mheshimiwa Raila Odinga, Waziri Mkuu wetu wa zamani,